Sherehe za leo za Jamhuri zilijumuisha matukio ya vivutio vyenye mbwembwe wakati rais alijiunga na Wakenya waliokusanyika kwenye bustani ya Uhuru hapa jijini Nairobi, huku kukiwa na onyesho kutoka kwa wanajeshi wanahewa kutoka kambi ya Wajir ambayo ilipata fursa ya kipekee kuongoza sherehe za rangi na tafrija maarufu Trooping of Colours. Nchi ilisherehekea mwaka wa 61 wa uhuru, anavyoarifu mwanahabari wetu Lois Wangoi.
Kambi ya wanajeshi wanahewa wa kambi ya Wajir ilipata heshima ya kuliongoza taifa katika maadhimisho ya siku ya Jamhuri ya 61 kwenye bustani ya Uhuru. Wakiwa wamevaa mavazi ya buluu, wanajeshi hawa wanahewa walionyesha sherehe ya tafrija, ukipenda Trooping of Colours, kwa ustadi mkubwa bila dosari, ikiwa ni mara yao ya kwanza kuongoza sherehe za kitaifa. Bendera ziliombewa na kukabidhiwa rasmi kwa kikosi.
Tena wananchi.
Katika siku hii Wakenya walifika asubuhi na mapema katika bustani ya Uhuru, ikiwa ni eneo la kumbukumbu ya uhuru wa nchi kutoka kwa utawala wa Uingereza mwaka 1963. Wengine walivaa mavazi maalum kwa tukio hili wakiwa wamevaa rangi za bendera ya Kenya.
Wa kuwasili kwa mkuu wa mawaziri Mheshimiwa Musalia Mudavadi.
Ingawa viongozi wa kiume walivaa suti za kawaida tu, wenzao wa kike walikuwa wamevaa mavazi ya kipekee wakiongozwa na naibu jaji mkuu Philomena Mwilu aliyevaa mavazi ya Kimasai,
Tukaribishe kwa makofi mkuu wa mawaziri.
Rasmi akiweza kuingia katika bustani ya Uhuru.
huku mama taifa Rachel Ruto akionyesha urembo kwa mavazi ya rangi ya kijani.
Upande mwingine huyo ni mama.
Na kama ilivyo kawaida, wanajeshi wa nchi walitunza waliojitokeza kwenye bustani ya Uhuru kwa onyesho la ndege za kivita, ambapo walipanga ndege za kijeshi kwa mpangilio maalum kwa kasi isiyo ya kawaida.
Ardhini na hewani. Leo hii rubani wetu
Hata hivyo, katika sherehe za leo, baadhi ya mapungufu ya itifaki yalishindwa kujificha. Kwa mfano, naibu wa rais Kithure Kindiki alikubaliwa kwa kukosa kuzingatia ratiba kwa kuwasili kabla ya spika wa bunge la taifa Moses Wetangula na waziri mkuu wa baraza la mawaziri Musalia Mudavadi, kwa kuwa ilikuwa ni sherehe ya kwanza ya siku ya Jamhuri katika afisi yake ndani ya miezi miwili. Kwa upande mwingine, naibu jaji mkuu Philomena Mwilu alifika muda mrefu baada ya mkuu wake jaji mkuu Martha Koome kuchukua kiti chake. Lois Wangoi, NTV.